Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond Platnumz ameweza kuingia studio bwana. Kuna video ameweza kuzionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, zikionyesha watoto wake Nillan pamoja na Tiffah wakiwa na studio, wanajaribu kuingiza sauti na vitu kama hivyo. Wamevaa wako katika sehemu ya booth pale wakiwa wanajaribu kurekodi baadhi ya vitu. Sasa tunakumbuka kuna mara ya mwisho Diamond alionekana akimtumia Tiffah kuingiza maneno yake kwamba sitaki. Nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Sitaki, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anatamani kuona siku moja watoto wake wanaimba na kuwa masuperstar hapo baadaye. Sasa bwana, ngoja nikuletee taarifa kamili mpenzi mtazamaji wangu. Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuingia studio. Inaonekana Diamond mwenyewe ameweza kuwapost kupitia ukurasa wake wa Insta story. Sasa hapa ijulikane kwamba hapa ni South Africa au hapa labda pengine inaweza ikawa labda ni Marekani, au sio? Labda pengine anaposti TBT, yani Throwback Thursday, ambapo tunaona pengine labda ni kumbukizi pengine, au inawezekana kama amempa platform Nillan, kwa sababu inaonekana Nillan ana moto kweli kweli wa kuimba, na tunaona Nillan ndio ameonekana sana katika issue hii hapa. Sasa nikajaribu kufuatilia vizuri bwana hii issue ya Nillan pamoja na Diamond, wimbo mpya. Huu wimbo mpya ni wimbo wa aina gani? Domo kaanza, basi kiki ya albamu inaanza kutengenezwa. Oh, sijui Zari bado anamtaka Domo. Ona sasa, Zari in Dubai, Domo in SA with his beloved rich kids. Niitieni Pugi na dada yake. Afu akakimbia. Hayo yalikuwa ni maneno ya Team Zari wakisema kwamba Diamond ameelekea kule nchini South Africa, lakini pia Diamond anafanya hivi pengine labda anampenda Zari, lakini kingine wamesema kwamba Diamond anatengeneza kiki
kwa ajili ya album yake mpya, na aliweza kutuambia kwamba kuna album moja matata sana itakuja kutokea siku za usoni. Sasa tunaona the way ambavyo Diamond Platnumz ameamua kujibrand, ameamua sasa hivi kuweza kuwatumia watoto wake kwamba ndo issue ndo inaanza hivyo, yani tayari mnuso ndo unaanza. Kwa hiyo wali unaanza kunukia, unajua kabisa kwamba chakula kishawiva. Sasa walivyosema hivyo kwamba Domo kaanza kiki, au sio? Zari sasa hivi yuko Dubai na yeye Diamond yuko South Africa akiwa na watoto wake wa kitajiri Nillan pamoja na Tiffah. Sasa ngoja nikusomee maoni ya wadau baada ya kuonekana Nillan pamoja na Diamond pengine wako sehemu moja. Mwingine sema ameposti pia baada ya kuona Omah Lay ameposti same location na Tanasha, au sio? Hii ni update nyingine ambayo inabidi niizungumze kuhusiana na Omah Lay akiwa same location na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond ameonekana kuposti hivyo baada ya kuonekana Tanasha akiwa na mchumba wake. Mwingine sema just waiting for Pastor Donna soon to be prophetess imaginary Grammy to start posting. Kwamba anamsubiria Tanashadonna Oketch aanze kuposti na yeye baada ya kuona vibweka. Mwingine sema kwa akasema these are only kids where his heart belong. Some will say that it's Kiki. It's not. Poor side kid, no time like this for him. Kwamba hawa watoto wako katika moyo wake na sio kiki, hapana, ni watoto ambao anawapenda sana. Mwingine sema Master King of Just Kiki has come again. Oh, kwamba Master wa Kiki tayari amekuja, kwa hiyo tujipange. Mwingine sema the only time I put a smile on my face on Chibu's account is when he post this kid. Kwamba siku pekee ambapo tabasamu lake linakuwepo katika uso wake ni baada ya kuona Diamond akiwaposti watoto hawa, au sio? Na tunaona kabisa kwamba wana enjoy. Ungesema he can perform the DNA. I remember them saying Zari never allow Domo to be left alone with the kids, au sio? Kwamba inawezekana kwamba wanasema kwamba pengine Diamond anataka kwenda kuperform DNA test na Zari hawezi kumwachia watoto.
Kwa sababu anaweza akafanya mambo ya DNA na vitu kama hivyo. Mkisema yani ni na dada yake wana vituko sana, inapendeza kwa kweli. Dada yake na nani? Dada yake nani? Mkisema first and beloved kid, take it or leave it, kwamba hawa ndio watoto pekee ambao wanapendwa na ni watoto ambao unaweza wewe ukachukulia hivyo au ukaachana navyo. Mkisema looks very lonely, I'm sure he's missing his family terribly. Kwamba unamwona jinsi alivyokuwa lonely, inaonekana anawamisi sana watoto wake. Mkisema kiumbe kumbe yuko SA. Mkisema nakwambia naona aibu, sijui hata watasema nini. Guys, isn't he with them now? Poor side kid and papa twins. Kumbe kucha sio papa kutamani wanaye. Haya haya bwana. Mkisema Nillan on Delight Sun, ameongea Kifaransa. Ameweza kupiga makelele kama mshio wake, au sio? Haya, kwa hiyo tunaona kama Nillan anafuata zile nyayo za babake Diamond. Wewe mpenzi mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na hili Diamond kuingia studio na watoto wake? Na wengi wamesema kwenye comment, nimesoma wengi wanasema kwamba Diamond ni kwamba yupo na watoto wake kule South Africa, na pia inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anataka kushoot video, pengine kurekodi audio labda ya wimbo wote pamoja na watoto wake, kwa sababu tunaona Tiffah aliwahi kufanya hivyo na ile nyimbo inaenda kwa jina la Staki, lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaona Nillan pamoja na dada yake tena kwa mara nyingine tunaona Diamond ameweza kupost katika upande wake Insta story, pengine kuna nyimbo mpya ambayo inakuja na nyimbo hii bado haijapewa jina, lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba Diamond ameamua kufanya hivi tu kwa ajili ya kuweza kupromote albamu yake. Albamu yake itakuwa ni kubwa sana, kwa kuna vitu anabidi avifanye kwa ajili ya kuweza kufanya albamu yake izidi kuwa kubwa. Na tunaona hapa anasema kwamba ameanza kwa kiki, unajua kufanya vitu kwa kiki kwa kweli ni hatari sana. Kwa hiyo lazima watu wapate attention na mwisho wa siku waweze kupata kile kitu ambacho na kingine ni kwamba wanafanya hivi kwa ajili tu ya kuweza kukuza ule ukubwa wa album yenyewe. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na hili? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kucomment baada ya update ili kupata update nyingine zaidi ndani ya Mtoto Media. Lakini pia tunaona Zari ameweza kuelekea kule Dubai, au sio? Na kule Dubai ameenda kufanya shopping, na sasa hapa ndo kitu kinawachanganya watu wengi sana kwamba yeye ameelekea kule Dubai. Je, Diamond kweli anaweza kumwachia watoto? Kwa sababu kuna moja ya skendo inasemekana kwamba Diamond alikuwa anataka kuperform DNA test kwa sababu watoto inasemekana kwamba si wa kwake, pengine watoto wa mwanaume mwingine. Kwa hiyo inasemekana kwamba anataka kufanya DNA test, lakini sidhani kwa sababu Zari yuko kule yuko Dubai, kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Zari akawa amemruhusu tu Diamond aweze kuelekea kule kwa sababu kule ni nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona Diamond ameweza kuwaposti. Kwa hiyo hii inawezekana issue ikawa ni serious kweli. Diamond yuko kule South Africa na yuko na watoto wake, kwa hiyo ni kama kawaida yake. Drop comment yako na tukutane katika habari nyingine.